Mimi sitamani sana kuona viwanda vinafungwa, watu wanashindwa kufanya kazi. Hili sitamani. Natamani nione viwanda vinaongezeka na shughuli zinaendelea kwa kasi zaidi. Na kama tuna changamoto ya malighafi za aina gani, maanake ni jukumu letu kujadiliana kwa pamoja zinapatikana wapi na utaratibu gani ziweze kuwafikia wenye viwanda tuweze kusonga mbele. Lakini kubwa, tusaidiane kama nchi, kama wadau kwa pamoja. Mimi hapa Jafo na naibu wangu na katibu mkuu hatuwezi kuyafanya yote haya, isipokuwa lazima tuwe na msaada wa pamoja, kila mtu atimize wajibu wake na mwisho wa siku tuweze kusonga mbele. Ndugu zangu, naomba niwaambie, Mheshimiwa Rais anatutegemea sana. Rais anatutegemea sana wafanyabiashara wa Tanzania. Na hili kututegemea kwake ni kwamba lazima tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu. Sisi viongozi tumepewa dhamana, lakini na nyinyi wafanyabiashara, na hasa katika upande wa ulipaji wa kodi. Niwaombe sana, tutajadili kama kuna changamoto katika eneo hili, tuone changamoto gani, lakini mtu aweze kucomply vizuri, aweze kulipa kodi yake vizuri bila shida, ili mradi uchumi uweze kusonga mbele. Kwa vile najua leo hapa ni siku ya kujadiliana, kubadilishana mawazo, na mimi haya mengine hapa aseme Wazaramo nimehonzoromoka tu kusema haya yote. Mama Mesila ananielewa pale kusema haya yote, lakini sikuwa sio jukumu langu kubwa. Jukumu langu kubwa ni kuwasalimia, niseme leo naomba kuwasikiliza basi, lakini kaona na haya ngoja niyaongeze kwenye mawazo. Imani yangu kubwa, naomba niwaambie, mimi kama Suleiman Said Jafo, waziri wa viwanda na biashara, nitakuwa mtetezi wenu wa kwanza kufanya uwekezaji ndani ya nchi hii. Naomba niwaambie. Hili naomba niliweke wazi kabisa kuanzia hapa sasa. Hamu yangu kubwa ni kuona kwamba mnafanya vizuri, na mkifanya vizuri maanake uchumi ndio hatuwezi kujenga uchumi kama nyinyi hamfanyi vizuri. Na hatuwezi kujenga uchumi kama kila mtu hapa ana frustration. Ndio maana mwenyekiti hapa alikuwa anazungumza hapa alipofika hapa, mbona watu wamepoa sana? Mwenyekiti, hawajapoa. Hawa wana mambo yao kichwani. Piga makofi tafadhali. Ndio haya wayaweke hapa, tujadiliane kwa pamoja, tuyatafutie majawabu.
My name is Mihayo Wilmore. I am the Vice President of Strategy for AirPay Tanzania. AirPay is currently in 4 different African countries, primarily Tanzania, with its headquarters in Zanzibar, but including DRC, Zambia, and Ghana. This meeting with the Minister of Trade, Ndugu Jaffa, has been very productive, but I only have one suggestion to make. And I would like to air my suggestion in the sense that most of the industries that are being discussed in the meeting are industries that come from the first and second and third industrial revolution. On the side of the fourth and fifth industrial revolution, there is not much talk to it. And if we cite an example of our neighbor in Kenya, who also has a digital hub in Mombasa, which only partners with only 1.5 countries, I would say that there is an opportunity for Tanzania to do a better job, especially around business development on the side of digital companies. And this is primarily because in Kenya today, you have 244 million reported as last year's foreign direct investment in digital services and startups. Whereas in Tanzania, we barely did 9 million shillings, $9 million of investments. So in that case, there is a massive opportunity where if you look at the differential in terms of elasticity between the two, Tanzania is nowhere near Kenya in terms of attracting foreign direct investment in digital. And that is primarily because we do not have the right kind of setups by all the ministries talking to each other and ensuring that digital investments are made easier into the country. Thank you very much.